Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, ni kukaribishe sana wakati huu tufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania na kwingineko ulimwenguni. Lakini hisani kubwa ni ya maji ya kunywa ya Uhai kutoka Bakhresa Food Products Limited, na utakuwa nami Hashim Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati, ambako moja kwa moja tutaanzia hapa nchini Tanzania kule Dodoma ambako mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara VPL Simba SC wametinga bungeni kwa mwaliko wa spika wa bunge Job Ndugai na kupokelewa kwa shangwe na wabunge na mashabiki wa timu hiyo, huku mwenyekiti wa bunge Najma Giga akimtambulisha rasmi mfungaji bora wa ligi hiyo kwa mwaka 2017-2018 Emmanuel Okwi, ambaye pia ni balozi wa Mbeya Tulia Marathon. Utambulisho huo umefanyika mapema hii leo bungeni Dodoma katika kipindi cha maswali na majibu, ambako timu hiyo ilikuwa ikiongozwa na Salim Abdalla maarufu kama Try Again, ambaye ni kaimu rais wa timu ya Simba. Msemaji wa timu hiyo Richard Robert na viongozi wengine wakiwemo makocha wa timu hiyo. Msemaji wa timu ni Haji Sunday Manara, moja kwa moja kutoka Dodoma.
Kuhusu taratibu.
Asanteni sana waheshimiwa. Waheshimiwa wabunge, najua kabisa Yanga ni timu ambayo wenzetu hawa ni waheshimiwa, hawa ni watani wenzetu.
Yanga imeingiaje mheshimiwa mwenyekiti? Tuendelee kuhusu taratibu.
Kwa hiyo tunawakaribisha kwa pamoja, na najua Yanga ni waungwana, wanashangilia pamoja.
Yanga.
Karibuni sana.
Msemaji wa timu hiyo amesema shangwe za wabunge zimewapa faraja wana Simba na kuahidi kufanya vyema zaidi msimu ujao kuhakikisha wanatetea.
Kelele zilikuwa nyingi za kushangilia, zimetufariji, wengine zinatuongezea nguvu ya kufanya kazi zaidi, lakini pia zinaongezea nguvu wachezaji kuipa klabu yao mafanikio. Tunaamini tutapata mafanikio sana msimu ujao.
Tunataka hizi mechi mbili zilizobakia tushinde vile vile, na msimu ujao watakapoenda kwenye mashindano ya kimataifa tuhakikishe tunafanya vizuri na kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania vizuri.
Baadhi ya wabunge wameweza kuipongeza timu ya Simba kutokana na ushindi huo, lakini vile vile wameitaka timu hiyo basi kuhakikisha inatetea ubingwa wake.
Timu hizi nyingine sasa ambazo na zenyewe pengine zinatarajia kuja kuwa kama Simba ilivyo sasa hivi zifanye bidii, kwa sababu ninachokiona mimi ni kwamba wao Simba hawakukata tamaa, kwa sababu mkikata tamaa manake mtakaa tu mnaona sasa kombe kila siku anachukua fulani, kila siku anachukua fulani. Lakini katika mazingira haya inaonyesha kwamba waliendelea kutia bidii, waliendelea kutafuta wachezaji wazuri zaidi, wameendelea kufanya mazoezi vizuri, ndio maana wamefanya vizuri.
Na mimi nafarijika sababu zote ni timu zinatoka katika jimbo langu la Ilala. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja, wakishinda Yanga faraja, wakishinda Simba faraja. Yote tunajenga michezo nchini mwetu. Mikakati ya Simba sasa hivi si kubaki tuna ushindi wa Tanzania, bali kuchukua vikombe vingine vya Afrika Mashariki na vya Afrika.
Kwa sasa timu ya Simba ipo kwenye maandalizi ya kusherehekea ubingwa huo. Kutoka bungeni Dodoma, Esther Sumira, Azam Sports.
Wakati Simba akiwa bungeni, kesi ya kutakatisha fedha inayowakabili rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Geoffrey Nyange Kaburu imeshindwa kuanza kusikilizwa hii leo baada ya washtakiwa wawili walioongezwa kwenye kesi hiyo, Zakaria Hanspop na Franklin Lauo, kushindwa kufika mahakamani. Kufuatia hali hiyo, upande wa utetezi umeiomba mahakama ianze kusikiliza kesi hiyo bila uwepo wa watuhumiwa hao. Kesi nyingine ya kutakatisha fedha inayomkabili aliyekuwa rais wa TFF Jamali Malinzi na katibu wake Mwesigwa Celestine nayo imeshindwa kusikilizwa hii leo ikipangiwa tarehe nyingine. Lakini uzuri ni kwamba mwenzetu Timzo Kalugira alikuwepo mahakamani hapo na hii ni taarifa yake.
Kesi ya utakatishaji wa fedha inayowakabili aliyekuwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamali Emili Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa imeendelea kusogezwa mbele mpaka Mei 17 mwaka huu baada ya upande wa mashtaka kuielezea mahakama kwamba upelelezi bado haujakamilika.
Tulipofika leo, upande wa mashtaka umesema kwamba hawana maelezo ya mlalamikaji na hawana kwa sababu hakuna mlalamikaji. Yaani hakuna mtu aliyekwenda kwenye ile taasisi au polisi au chombo chochote cha dola akaandika statement yake kwamba kuna malalamiko haya dhidi ya washtakiwa. Bali kuna mtu ambaye alitoa tu taarifa informa kwamba kuna hili tatizo katika taasisi fulani. Kwa hiyo taasisi ile ya kupambana na rushwa ndio ikaanza, ilichukua kulifanyia upelelezi na mpaka kufika leo hapa kwenye mashtaka. Sasa kwa sababu walishaahidi kwamba wataitoa hii maelezo ya mlalamikaji mara mbili huko nyuma na ipo kwenye kumbukumbu za mahakama, upande wa utetezi ikabidi uiombe mahakama nafasi ya kurudi tena kuongea na wateja wao ili waweze kujipanga kutetea kesi Bila uwepo wa maelezo ya mlalamikaji.
Wakati huo huo, kesi nyingine ya utakatishaji wa fedha inayowakabili rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange maarufu kwa jina la Kaburu nayo imeendelea kupigwa danadana mpaka Mei 28, na hii ni kutokana na washtakiwa wawili ambaye ni Zakaria Hanspope pamoja na mkandarasi wa uwanja huo kushindwa kufika mahakamani hapo.
Hans Poppe hajapatikana mpaka sasa hivi na mwenzake waliongezwa kwenye kesi hii. Kwa hiyo tulichoiomba sisi mahakama ili iweze kuonekana inatenda haki, kwa sababu mwenzake Hans Poppe na mwenzake hawajawahi kuletwa mahakamani wala kukamatwa, na watu wa PCCB wamekiri hilo, waendesha mashtaka. Kwa hiyo tuliomba mahakama hiyo charge sheet either ifutwe au iondolewe mahakamani na washtakiwa waweze kuachiwa. Kama watakuwa na nia ya kuwakamata tena, watawakamata warudishe tena wakiwa wao wawili, aidha kwa ile charge sheet ya zamani ambayo ilikuwa amended au kwa mashtaka mapya, lakini wao waweze kupata haki yao ya kusikilizwa, lakini sio wao waendelee kukaa gerezani wakiteswa kwa kisingizio kwamba wanamsubiri Hans Poppe na mwenzake wakamatwe waunganishwe kwenye kesi hii.
Kutoka katika mahakama ya Kisutu iliyoko jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Harakati za klabu ya Yanga kumnasa mshambuliaji wa Lipuli FC Adam Salamba bado zinasuasua baada ya klabu ya Lipuli kutojibu barua ya Yanga ya kumuomba mchezaji huyo awasaidie katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho ambayo Yanga wanashiriki. Haya yamesemwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Dismas Ten katika mahojiano maalum na MshikeMshike Viwanjani hii leo.
Bado tunasubiri kutoka Lipuli, bado hawajajibu chochote. Kwa hiyo sisi kama club jukumu letu tushamaliza, tunawasubiri wao wajibu, kwa sababu tuliomba kumtumia mchezaji, kumwazima kwa maana ya kuja kutuongezea nguvu kwenye timu yetu kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu ni mchezaji mzuri. Tofauti iliyopo ni kwamba wao wanahisi kama mchezaji amesajiliwa. Usajili wa ndani wa ligi bado haujafunguliwa. Sasa huwezi kumsajili mchezaji. Hiki tunachofanya ni taratibu ambazo ziko kwenye CAF na zilishafanyika hivyo mara nyingi. Zilishafanya kipindi cha nyuma. Wapo watu wengi, wachezaji wengine pia ambao kamati ya usajili imewatizama, kwa sababu si yeye tu, ina maana wapo wachezaji wengine pia ambao nao tayari taarifa zao zishakwenda kwenye vilabu vyao, tunasubiri. Kwa hiyo itakapokuwa imekamilika basi tutaona ni yupi ambaye amepatikana. Yeah. Lakini kiujumla nafasi tunazo tatu kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye timu yetu. Kwa hiyo tumefanya hivyo sehemu mbalimbali, kwa maana ya kwamba kwa wachezaji ambao benchi la ufundi limeona wanaweza kusaidia kwenye kile ambacho wao wanaamini kulingana na namna ambavyo wanatengeneza mipango ya timu uwanjani.
Hayo ni ya Jangwani. Klabu ya soka ya Ruvu Shooting imeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya Stand United katika mchezo uliopigwa uwanja wa Mabatini hii leo. Bao la Ruvu Shooting limefungwa na mlinzi wa kati wa timu hiyo Rajab Zahir akiunganisha cross ya Hamis Mcha maarufu kama Viali. Kwa matokeo hayo Ruvu Shooting inafikisha alama 36 wakisalia katika nafasi ya 7, huku Stand wakibaki na alama 31 katika nafasi ya 9.
Kwa sababu walishambulia sana, walipata nafasi nyingi sana.
Naam, mambo ndo yalikuwa hivyo kule. Lakini tukitoka hapo Mabatini, wakati timu ya soka Njombe Mji ikipambana kujinusuru kushuka daraja, chama cha soka mkoani Njombe Njorefa kimejitokeza na kusema kipo mstari wa mbele katika kutoa ushauri na hamasa kwa timu hiyo, huku kikiwataka wapenzi na mashabiki kuendelea kuichangia timu hiyo. Taarifa zaidi anaye Emmanuel Kalemba kutoka Njombe.
Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa katika mkutano mkuu wa chama cha soka mkoani Njombe Njorefa ni maendeleo ya mchezo wa soka pamoja na jitihada za kuendeleza mchezo huo. Akizungumzia timu ya soka ya Njombe Mji, mwenyekiti wa chama cha soka Yono Kivela amesema zipo jitihada zinazofanywa katika kuisaidia timu hiyo.
Wamepigana kufa kupona, na sisi kama Njorefa tumetoa azimio kwamba hizi timu hizi mechi zilizobakia mbili tufanye juu chini tuhakikishe tunashinda. Kwa hiyo swala la Njombe Mji tumejipanga vizuri na tumewapa hamasa, tunaendelea kutoa michango na natoa wito waendelee kuchangia wananchi wa mkoa wa Njombe, tuhakikishe hizi mechi mbili hizi zote tutachukua point.
Mwenyekiti ameongeza kwa kubainisha mipango iliyopo katika kupata timu zitakazoendelea kuwakilisha mkoa.
Hivi sasa hivi tuna mkakati wa kwenda kule kwenye mashule, shule za msingi na shule za sekondari na vyuo vilivyopo mkoa wa Njombe, kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji ambavyo vitatusaidia kuingiza kwenye ligi kuu hata kuchezea nje ya nchi.
Katika mkutano huu imetajwa changamoto ya kukosekana kwa fedha kama kikwazo cha maendeleo ya soka, Hata hivyo, chama kimeahidi kuendelea kutafuta suluhu ili kukuza mchezo huo. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Tupeleka katika wasaa wa maji ya kunywa hai, tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika MshikeMshike Viwanjani na bado kuna nami Hashim Ibwe. Twende uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga ambao unatarajiwa kufungwa rasmi mwezi Juni mwaka huu kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati kwa maandalizi ya mechi za ligi daraja la kwanza pamoja na ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2018 2019. Undani wa taarifa hiyo nao Mariam Shedafa.
Hapa ni katika dimba la CCM Mkwakwani ambapo wapenzi wa soka wanatarajia kuona uhondo wa mechi za ligi kuu msimu wa mwaka 2018 2019 baada ya wagosi wa ndima Coastal Union kurejea ligi kuu baada ya kusota misimu miwili ligi daraja la kwanza.
Sisi kama wamiliki wa uwanja au kama meneja wa uwanja tuko katika matayarisho ya uwanja kwa ajili ya preparation ili kuja kwa ajili ya maandalizi ya Premier League. Tutakuwa na marekebisho ya sehemu tatu, ambayo sehemu ya kwanza itakuwa ni upande wa pitch. Actually ukiangalia pitch yetu iko vizuri, lakini kuna baadhi ya marekebisho madogo madogo kwa sababu kipindi cha mvua tuliona kuna baadhi ya sehemu ndogo ndogo zilikuwa zinaweka maji, lakini baadhi ya mtaalamu wa uwanja amesema kuna baadhi ya sehemu zinahitaji marekebisho.
Eneo lingine ambalo linatarajiwa kufanyiwa ukarabati ni pamoja na vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji na upigaji wa rangi majukwaa, ambapo tayari mdhamini mwingine ameshapatikana baada ya kiwanda cha Pembe.
Lakini eneo kubwa la tatu itakuwa ni eneo la changing room. Tunategemea kufanya marekebisho makubwa kwenye changing room kwa sababu kwa kipindi kirefu ambapo tulikuwa tuko nje ya ligi, sehemu zile za changing room kumekuwa kuna, unajua sehemu ikikaa sana ilikuwa inatengeneza kama fungus, kwa hiyo kutakuwa na marekebisho ya kupiga rangi na upande wa vyoo kubadilisha vyoo vingine, miundombinu ya maji safi na miundombinu ya maji taka.
Msimu wa mwaka 2015 2016 timu zote za mkoani hapa ambazo zilikuwa zikishiriki ligi kuu zilishuka daraja na kupoteza furaha ya mashabiki wa mkoa wa Tanga, lakini kwa sasa furaha yao imerudi tena baada ya wagosi wa ndima kupanda daraja. Kutoka hapa katika dimba la CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Serikali imeahidi kushughulikia malalamiko ya kituo cha michezo cha Alliance cha jijini Mwanza kufuatia baadhi ya wachezaji wake kudaiwa kurubuniwa na baadhi ya viongozi wa shirikisho la soka nchini TFF wasiokuwa waadilifu na kuidhinisha kusajiliwa na vilabu vingine kinyume cha taratibu. Habari zaidi na Innocent Alois.
Siku chache baada ya kituo cha michezo cha Alliance kuwapokea wachezaji wake 12 waliokuwa kwenye kikosi cha timu ya Serengeti Boys kilichotoa ubingwa wa CECAFA nchini Rwanda, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Harrison Mwakyembe aliyeambatana na Rais wa TFF Wallace Karia wanatembelea kituo hicho. Baada ya kukagua maeneo mbalimbali yakiwepo mabweni na viwanja vya michezo, Waziri Mwakyembe anapata nafasi ya kuongea na viongozi na wachezaji wa kituo hiki.
Mchango wa Alliance kwa Serengeti ni mkubwa sana. Mchango wa Alliance kwa vijana wa Ngorongoro Heroes ni mkubwa sana. Hamjatuangusha, asanteni sana.
Na mimi kama shirikisho, mbali ya changamoto ambazo zipo, lakini nimeahidi kwamba nitakisapoti kituo hiki.
Licha ya kupokea pongezi, uongozi wa kituo hicho haukusita kuweka bayana baadhi ya changamoto wanazopitia.
Gharama za vifaa vya michezo kuwa juu kama vile mipira, jezi na kadhalika.
Changamoto kubwa kwa kituo hiki ni kurubuniwa kwa wachezaji wake wanaoruhusiwa kujiunga timu za taifa za vijana.
2015 TFF wao waliomba vijana wangu, kijana mmoja ambaye ni Ali Ng'anzi hakurudi.
Ambapo waziri wa michezo Daktari Harrison Mwakyembe ameahidi kushughulikia tatizo hilo.
Tatizo kubwa hapa ni udhaifu wa kanuni zetu. Hizo kanuni tutaziimarisha na tumeshaunda kikosi kazi kidogo ambacho nafikiri kufika tarehe 20 na kitu nimetaka mimi mwenyewe nihusike, nitakuwa pale kwa mwenyekiti wa hicho kikao.
Mkurugenzi wa Alliance James Bwire, licha ya kufarijika na kupongeza juhudi za serikali katika kukuza soka nchini, Ametumia nafasi hiyo kutoa wito kwa viongozi waliopewa dhamana kwenye taasisi mbalimbali. Hii ni ziara ya kwanza ya waziri wa michezo nchini kuzuru kituo hicho tangu kianzishwe mwaka 2011. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Uongozi wa timu ya Biashara United Mara umefungua mlango kwa wachezaji mbalimbali kufanya majaribio katika timu hiyo, ikiwa ni hatua ya timu hiyo kuunda kikosi chake cha kujiandaa na msimu wa ligi kuu wa 2018-19. Meneja wa timu hiyo Amani Josia amesema baada ya mazoezi ya wiki moja kwa wachezaji waliopandisha timu hiyo, sasa milango iko wazi kwa wale ambao wanataka kusajiliwa na Biashara United.
Baada ya wiki moja ya kwanza mazoezi, nafikiri leo ndo tumefungua dirisha la majaribio, kwa maana kwamba wachezaji wale ambao hawakuwa na kikosi tayari tunakuja kuangalia kama mtu yuko na talent anaweza kuchallenge kwenye level tunayohitaji, basi tunakaribisha kila mchezaji ambaye ana kipaji, lakini pia ambaye anajifili kwamba anaweza akaongeza kitu fulani katika hii level tunayokwenda. Tayari hapa wachezaji wetu wote wamerejea kutoka majumbani. Nafikiri bado mchezaji mmoja ambaye pia siku ya Jumatano, siku baada ya kesho atakuwa kafika hapa, lakini tuna idadi nzuri katika wale wachezaji wote ambao wamepandisha timu, wote wamebahatika kufika kwa wakati sahihi, na pia baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tumewascout wameanza kuja na wengine kutoka nje ya nchi. Nafikiri wanakuja kujaribu bahati yao. Soko la mpira ni soko ambalo ni huria kwa kila mtu, kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunaficha au tunaminya nafasi hii. Tunakaribisha kila Mtanzania mwenye kipaji mahali popote alipo, basi aje ajaribu bahati yake.
Vijembe na utani wa vilabu vikongwe vya soka hapa nchini Simba na Yanga vimetawala katika shughuli ya hitma iliyosomwa jana na klabu ya Saigon ya jijini Dar es Salaam. Wanachama wa klabu hiyo wamekuwa na utamaduni wa kusoma hitma ya kuwatakia rehma na amani wanachama wapenzi na wachezaji wa klabu hiyo waliotangulia mbele ya haki kila unapokaribia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwandishi wetu Hassan Hemedi Mvula alihudhuria shughuli hiyo na hii ni taarifa yake.
Mtu wa kwanza kurusha kijembe alikuwa ni Salim Abdallah Matimbwa, ambaye baba yake aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa timu ya Simba mwanzoni mwa miaka 1970.
Yanga ni timu ambayo ilikuwa tunaifunga goli 5-5, 4-4, ikawa inaitwa 4-4 namna hii. Sasa katika haya magoli ya 4-4 yalipokuwa yanafungwa hayo, kuna mtu anaitwa Emmanuel Albert Mbele. Kaka Emmanuel simama, Sunderland Sports Club. Ukisikia wamechukua 4 wakaitwa 4-4, zinatoka mguuni hapo. Akirusha mpira hapa mpaka golini.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali alitarajiwa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo, lakini alimuomba Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salem kumwakilisha katika hadhara hiyo, lakini itikadi za Usimba na Uyanga zilikuwa ni kikwazo.
Akanambia, Alhadi, basi nenda kaniwakilishe. Lakini mimi nikamwambia mzee, kumwakilisha mtu ambaye ni Simba ni ngumu kwangu, unisamehe kwamba siwezi kukuwakilisha. Kwa hiyo akaniambia basi nitafutie shekhe ambaye atakuwa ni Simba mwenzangu, basi tumtafute hapa shekhe Simba mwenzake ndo amwakilishe mufti, lakini mimi siko tayari kumwakilisha Simba. Kwa hiyo shekhe wa Simba hapa ni nani? Shekhe Ali Basale. Kwa hiyo sasa ndio atakuwa mwakilishi wa mufti.
Shekhe wa mkoa kasema yeye ameombwa amwakilishe shekhe mkuu wa Tanzania, na yeye ni Yanga na shekhe huyo mkuu wa Tanzania ni Simba, lakini anasema yeye hawezi kumwakilisha. Lakini jamani, ninakuombeni mtazameni kofia aliyoivaa, kamwakilisha hajamwakilisha Simba huyu?
Saigoni ni muunganiko wa wanamichezo mbalimbali wakiwemo wapenzi na wanachama wa timu za Simba na Yanga, bila kuwasahau wanasiasa na viongozi mbalimbali wa serikali. Saigoni ilianzishwa mwaka 1966 na imekuwa ni miongoni mwa vilabu vyenye nguvu na ushawishi mkubwa kwa wanamichezo na jamii kwa ujumla. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mambo ya soka hayo. Haya.
Kufuatia Simba kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, mashabiki mkoani Iringa wameliomba benchi la ufundi la Simba kuboresha kikosi hicho ili waweze kufanya vizuri katika mechi za kimataifa na kukata kiu ya mashabiki wengi ambao walikuwa wana hamu ya kuiona timu hiyo ikishiriki vyema kimataifa. Mwanamchezo wetu Zuhura Zuheri kutoka mkoani Iringa ameandaa taarifa ifuatayo.
Simba, Simba, Simba.
Hawa ni mashabiki wa Simba wanaopatikana eneo la Mantigo Miomboni manispaa ya Iringa. Licha tu ya kuomba uongozi kuboresha kikosi hicho, pia wanawaomba mashabiki kuendelea kushikamana na kuisapoti timu yao.
Cha msingi katika usajili wao watoe sajili, basi waangalie mbele zaidi, wasiangalie hapa nyumbani tu. Ndio kitu ambacho nawasihi hata wao.
Tuambia wadau wa Simba tuendelee kuwa pamoja tu. Sisi kama washabiki tumeambiwa lile kombe la kwetu sisi washabiki. Ukisikiza msemaji wa Simba anakuambia kombe la safari sio yani kombe la washabiki. Kwa hiyo ile kombe la kwetu.
Hii ni zawadi kutoka Group Forever.
Mashabiki hawa ambao wamekuwa mara kadhaa wakichanga kitita cha fedha kupitia kundi lao la WhatsApp la Simba Forever na kuwakabidhi wachezaji walioonesha umahiri katika mechi mbalimbali, wamekuwa wakiwapa hamasa kubwa wachezaji ya kuhakikisha wanapambana kama alivyokuwa ameahidi Shiza Kichuya na Emmanuel Okwi pindi walipokutana na mashabiki wa Simba Forever mkoani Iringa.
Tunashukuru kwa zawadi hizi ambazo mlizotupatia. Tunaahidi kupambana kuhakikisha tunapata ubingwa katika msimu huu ili tusiwaangushe washabiki wetu na wapenzi wa Simba. Tunachoahidi kila siku kufanya vizuri.
Simba Sports Club jana walikuwa na kibarua kizito cha kuwakabili walimalizeti Singida United katika uwanja wa Namfua, mchezo uliomalizika kwa Simba kujivunia alama tatu baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililowekwa wavuni na Shomari Kapombe. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam Sports.
Naam, tamati ya MshikeMshike Viwanjani katika siku hii ya leo na taarifa hiyo ya Zuhura Zuheri kutoka kule Iringa. Mimi naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi na niwashukuru sana wadhamini wetu wakuu maji ya kunywa hai kutoka Bakhresa Food Products Limited. Kuendelea kuangalia Azam TV na kufurahia kile ambacho kinaandaliwa hapa. Nikutakia usiku mwema, alamsiki.